We do this in a moderated manner. Plans, that is not yet decided.
Population, only that. The rest of the yeah, only yeah, this is the best. The rest of the put here.
Kwa mimi ninavyofahamu kuhusu TIC, ukiachana tu na kutusaidia Serengeti Breweries, lakini kwa nchi kama Tanzania pamoja, ni center ya ambayo inahusika na uwekezaji. Kwa hiyo huwa wanaandaa forums mbalimbali, kualika wawekezaji mbalimbali, kujaribu kulink wawekezaji wa nje na wa ndani, kuweza kuangalia namna gani watu ka grow business ya Tanzania, watu wakaenda kufanya biashara nje na wa nje wakaja hapa. Nafikiri ni kama vile ni engine ambayo inafanya kazi kati ya serikali nyingine na serikali nyingine, hasa Tanzania kwenda nje na watu wa nje. Kama sasa hivi unavyoona wamekuja watu kutoka SADC, ni nchi mbalimbali wamekuja wote Tanzania. Kikubwa sio tu kuja kutembea na kuangalia mazingira, pia ni kuangalia business opportunities ambazo wao wanaweza wakajifunza kutoka kwetu, na sisi kuna watu wetu ambao nafikiri Tanzania Investment Center inapeleka watu wengine nje kwenda kujifunza kule ili kuweza kujaribu kuleta ndani na kuweza kuinua uchumi wa nchi. Yes. Poa. Poa.
Kila nchi ina mazingira yake, na hizi investment center zinasaidia kwa mujibu wa mazingira yale. Kwa hiyo kwa Tanzania of course TIC wanatazama mazingira ya Tanzania, na bila wao hivi tulivyofikia Tanzania, maanake hapa ndo tumezalisha kampuni yetu. Kwa hiyo viwango walivyofanya wao ndio kimesababisha sisi, kwa hiyo imekuwa kama benchmark hapa Tanzania, TIC imekuwa benchmark yetu kufanya viwanda sehemu nyingine. Kwa hiyo huduma wanayotupa TIC ni nzuri, na pia of course wanaotupa kwenye hizo nchi ambazo tunawekeza pia ni nzuri. Kwa hiyo zote zinatakiwa ziwe standard kubwa ili sisi tufanikiwe kwenye kuwekeza kwetu.
Lengo kubwa la mkutano huu ulikuwa ni kuhamasisha uwekezaji na kubadilishana mawazo ya namna bora ya kuhamasisha uwekezaji, na tulijikita hasa katika sekta ya viwanda, na ndio maana kituo cha uwekezaji kikatumia fursa hii pia kuwatembeza taasisi za kuhamasisha uwekezaji katika nchi wanachama za SADC katika baadhi ya viwanda ambapo tumetembelea leo, ambapo tumejionea jinsi viwanda hivyo vinavyofanya uwekezaji katika sekta hiyo, na wameeleza kwa ufasaha kabisa jinsi ambavyo serikali inawasaidia na kutoa mawazo jinsi gani wanaweza kusaidiwa zaidi. Na hii kwa kweli imetuletea sifa sana sisi kama kituo cha uwekezaji na kama nchi kwa ujumla wake, na tumepata mawazo mengi sana mazuri kutoka taasisi zingine. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema hasa, mkutano huu umeenda vizuri na tunategemea hasa katika kutekeleza ile mikakati na masuala mbalimbali ambayo tumebadilishana mawazo hasa katika jinsi ya kuendeleza sekta ya viwanda hapa nchini Tanzania.
Mkutano huu umekuwa mafanikio makubwa sana kwa sababu nchi wanachama tumeweza kubadilishana mawazo mbalimbali yanayohusiana na jitihada za kuvutia uwekezaji katika ukanda wa SADC. Na kwa kweli washiriki wamefurahishwa sana hasa na jitihada ambazo Tanzania inafanya katika azima ya kuvutia uwekezaji kupitia Kituo cha Taifa cha Uwekezaji. Unafahamu pale TIC tuna huduma kwa wawekezaji inayotolewa katika utaratibu wa one stop shop. Kwa hiyo mwekezaji akienda pale anapata huduma zote chini ya dirisha moja bila kuhangaika katika taasisi mbalimbali, na hiyo imetusaidia sana. Kwa hiyo hichi wanachama waliona Tanzania tunafanya vizuri katika eneo la kuvutia uwekezaji, wakaona ni vyema wajifunze kutoka kwetu kwamba tunafanya nini, tunafanyaje, tunatumia mikakati ipi ya kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo kwa kweli mkutano umefanikiwa.
Rest of the